Wapi? Huyo ndo anakuja kukua sasa mbunge hapa, na tutatembea, tutaimba wimbo yake, tutazunguka kila mahali, tutang'ang'ana mpaka tuone ameingia, yeye ndo ameingia. Maana wacha nikwambie, hakuna vile unaweza tuambia ati sisi tufuate mahali hatutaki. Mimi siwezi fuata mahali sitaki, eh? Kwa hivyo mimi nasema hivi, mahali imefika hapa Kenya na hapa Embakasi East, lazima bwana uongozi ubadilishwe na kiongozi abadilishwe. Sisi hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora, kiongozi mwenye atasimama na vijana, unaona, mwenye anaenda kusimama na watu, sio mambo na mahandout.
Ama niongee, maliza niongee. Sasa niunde content.
Tutakuwa tunaishi tu hizo. Ati wacha nikwambie, unaona ukizoesha mtoto lollipop kila siku atakuwa anataka lollipop. Unaona? Ile kitu unakuja unapata juu mtu umeshazoeshwa, umeshajua he, mimi natumiwa 500, hautaenda kutafuta kazi. Hautaitisha kazi. Bwana, wacha kuitisha 500, itisha kazi. Hata huyu kiongozi anakushangaa. Eh? Na ndio unaona viongozi wanabaki wanatutumia kama suruali ama kondom. Tumekataa hiyo kitu bwana. Tumekataa. Tumekataa hii sahihi. Tumesema sahihi, hatutakubali kutumiwa kama kondom. Mambo na handout tumekataa.
Hiyo ni yako.
Tumekataa kutumiwa kama kondom, hatutakubali. Mambo na handout tumekataa.
Songa songa.
Mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko lazima tuwe na ile kitu inaitwa wewe umesoma usaidie watu wako, haujasoma hati wewe utumike, unatumika na wewe uoni. Wewe sasa hiyo kazi yako ni makofi, ni makofi. Mkisifu mtu, unasifu mtu, yeye ndoto yake ilishafufuka, yako je? Mbona yako inazikwa? Si ujiulize.
Raila ndiye anashika yangu.
Hakuna mahali Raila amezika ya mtu. Unaona? Mtu ndo anazika ya wengine. Huyo mtu anajijua mwenye anazika za wengine, anajijua. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tutasimama na mimi ninasema hii wakati tumekataa kitu inaitwa handout, na tumekataa kitu inaitwa kutumika, na tumekataa kitu inaitwa sijui beba mawe twende maandamano.
Utaenda na Raila Ethiopia.
Hiyo kitu tumeikataa na tumeikataa. Shilingi 500 ya kupewa pewa hii ati tukakata hiyo tumekataa bwana, tumekataa, tumekataa.
Wewe ndio umekataa wewe. Mimi nipe uone kama nitaacha.
Tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti, na ndio kwa maana mnaingia kwa hiyo mauti, kwa sababu kiongozi ameingia hapo anawatumia, ndoto zenyu zimezikwa.
Mauti wacha tu. Tutarepent. Tutaomba forgiveness.
Hiyo ni bure bwana, hiyo hatukubali, tumekataa.
Kanisa umebaki peke yako. Wewe ndiye pastor, wewe ndiye
Yes. Najulikana kama A hawa.
Oh, ilikuwa live.
And I want to speak to Mr. Kasongo. Yes, Kasongo man is Ruto. Naona umeabduct huo jamaa mwenye alikuwa anatengeneza memes kwako. Mimi kama Mkenya mimi simlaumu. Huo jamaa ako sawa. Tangu Kenya ianze kuwa na mapresident, hakuna president mwenye niliona ametengenezewa memes na akapewa jina. Wewe Mr. Kasongo, wewe ndo wa kwanza na umetengenezewa hiyo memes na ikawekwa hadi sound effects juu inaonyesha wewe leadership yako ni mbaya.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Ungekuwa unafanya kazi vizuri, hiyo Kasongo ingeundwa. Na ameitengeneza ni tamu sana hadi mimi nimeiweka kama ringtone.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Kasongo yeye mobali nanga. Ne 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 ona wewe.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Kasongo yeye mobali nanga. Ne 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 mona wewe Kasongo. Unajua hiyo kitu umeundiwa juu kwa hii government yako, wewe unacheza tu na sisi. Kazi yako tu ni kutengea watu na kudanganya na kufanya vitu venye unataka. Loan unachukua from the white people unaleta hapa ukidanganya Wakenya tutafanya development ufanyi. Unachukua unaweka kwa mfuko na wenzako. So far leo nitakushukuru kidogo juu nimeona ile barabara imeanza kushughulikiwa. Sijui inaitwa ya Soweto, inaitwa sijui 17 Road 17. Naona imeanza na vijana wanachangamka.